Kuna muda tunaweza tukapitia mambo mbalimbali. Kuna muda kuna struggling mbalimbali tunaweza tukawa tunapitia. Labda naweza nikawa nasumbuliwa na namna fulani tu, labda ni uzinzi, labda ni wizi, labda ni namna fulani fulani, mambo ambayo hayafai. Ni kwa nini unakuta nakuwa nasumbuliwa na vitu kama hivyo? Hmm? Tusome kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa maana tajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikili ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu niyatendayo, ninaitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna muda zile struggling ambazo tunakuwa tunazipitia, unakuta upendi. Unakuta unakuwa mlevi, mlevi umepitiliza. Unakuta unakuwa kwa namna fulani, huelewi inakuwaje. Upendi kufanya hivyo, lakini unajikuta unafanya. Tuangalie tatizo ni nini? Kumbe tatizo la yale yote, kama kitabu cha Warumi 7 mstari wa 14 inasema tatizo ni dhambi. Tatizo ni nini? Ni dhambi iliyopo ndani yetu ndio ambayo inatusababisha tufanye kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba yupo Yesu Kristo ambaye yeye alikuja kuifia ile dhambi, ambaye yeye alikuja kutufanya sisi tuweze kuwa huru. Ile dhambi ambayo ilikuwa inatutesa, ile hali ambayo tulikuwa tunajiona kwamba sisi tuko mbali na Mungu, aiondoe ili sisi tuweze kurejesha yale mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo tukitaka kutibu matatizo haya lazima tuende kwa yeye ambaye ni solution au yeye ambaye ni jibu ya kile kitu ambacho kinakuwa kinatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once tukimpokea Yesu Kristo na kumpa maisha yetu, anasema ya kale yetu yote yanakuwa yamepita, yanakuwa yanafanyika kuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama tukikaa, kama tukizidi kuwa humble mbele za Mungu, tukamwelewa yeye ni nani, tukaelewa sababu ya sisi kuishi kwenye dunia, ndipo sasa tutakapoweza kuact kulingana nao. Kwa sababu kitabu pia cha Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Kwa kama sisi tutakuwa ndani ya Kristo, ndani yake ndipo tutakuwa na uhuru. Ndani yake ndipo kutakapokuwa na nini? Na uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo suluhisho la dhambi ni lazima liondolewe. Linaondolewa kwa namna gani?